Huu mpango wa unyanyasaji, mpango wa unyanyasaji, juzi tu hapa tulizungumzia katika Wizara ya Maendeleo, lakini tunazungumzia lile, kumbe sisi tunapiga kelele kule, wanatuambia mtakoma. Hapo hapo watoto wetu wananyanyaswa, walimu wananyanyasa watoto. Kweli vizuri, ustazi mzima kanyanyasa watoto juzi tu hapo. Na nikasema hawa watu wahasiwe, sheria iletwe bungeni jamani haraka. Kwa wizara hii ya mpango, wizara hii ya fedha, sheria iletwe hapa bungeni haraka, tuifanyie kazi. Hawa watu wanaowafanyia vitendo viovu wahasiwe. Nasema tena mimi, wahasiwe, ili hii kazi haichoke kama hivi kutufanyia makusudi, maana wanatufanyia makusudi ili hawa watoto wetu kuwabaka, kuwafanyia vitendo vibaya, ndivyo wanavyotaka hivi. Si vizuri. Mbunge jana pale kalia machozi, ule unyanyasaji. Mtoto kakatwa viungo, kisha wamemwacha huyo, wamechukua viungo vyao wameenda zao. Kweli vile haki? Mtu kama yule mnamfunga maisha, hatoki mpaka anakufa huko huko. Hili linakuwa sheria ipitishwe hapa vile vile. Swala hili linatuuma na lifanyiwe kazi katika wizara zenu hizi, na muongezee kipato hii Wizara ya Maendeleo ili na wao waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu kipato chao hichi kidogo wanachoingiziwa. Kwa hiyo waongezewe kipato ili waweze kufanya kazi vizuri. Watu wazima wana akili za hawana adabu, wanabakabaka tu.